Suma Mnazaleti.
Ndugu yangu,
Shwari.
bado namshukuru Mungu bro, vipi?
Safi bwana, pole kwa changamoto ambazo umekutana nazo kaka.
Bana, changamoto, Mungu mwema, tunasema alhamdulillah kwa kweli.
Okay. But
Maana ni mazingira ambayo Mungu akikutoa unasema alhamdulillah, huwezi kuongeza neno, unashukuru kwanza.
Oh, of course. Uko live hapa by the way.
Yeah.
Nikasema nizungumze na wewe bana, unajua taarifa ya ajali, amnaga ajali ndogo tunasema hivi, ajali ni ajali tu.
Yeah, ni kweli.
So far ulikuwa unaelekea wapi pengine na mazingira ya ajali, nini ambacho kilitokea?
Niliondoka Ijumaa usiku kuelekea Mbeya
Ndio.
kwenye harakati zangu tu fulani, lakini ratiba yangu ilikuwa inaniambia Jumatatu natakiwa kurudi. Kwa hiyo tulikuwa tuko njiani tunarudi kutokea Mbeya, na bahati nzuri tulikuwa tuna private gari aina ya Aria ndio ambayo tulikuwa tunatumia kurudi, na mhusika mwenye gari yake pia ndiye aliyekuwa dereva anaendesha hiyo gari.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo tulipofika maeneo ya Igawa checkpoint kwa mbele, ndipo sehemu ambapo tulipata matatizo hayo ya ajali. Barabara ilikuwa nzuri tu, ilikuwa ni jambo la ghafla nadhani katika harakati za kutaka kuovertake, lakini tulikuwa tuko kwenye spidi kubwa sana. Unajua barabara ikiwa nyeupe unaiona, unajipa moyo. Dereva aliona ana uwezo wa kufanya vitu vingi barabarani.
Okay.
So kwa bahati mbaya wakati anataka kuovertake, alikuwa sijui alikuwa busy na nini, hakuwa ameangalia mbele vizuri, ukawa kuna lori linakuja upande ambao tume overtake. Sasa dereva na speed tuliokuwa nayo, na alikuwa ame overtake Costa, na mbele ya Costa kulikuwa kuna lori upande huu ambao tumetoka sisi, kwa hakuwa na namna, upande wa kulia hatuwezi kwenda, ni kuna kama eneo limegomea zaidi, kwa akapambana kutaka kuirudisha gari kwenye site ambayo tumetoka tena. Hapo ndo shida ilipoanza.
Ah, okay. Kwa hiyo ni kosa la
Shida ilianza hapo kwa sababu alitumia spidi kubwa kukunja, ikataka kututoa, akajitahidi kurudi, lakini upande wa huku kukaa kuna roli. Basi mwisho wa siku ndicho ambacho kilitokea, ikabidi tuelekee pembeni, ambapo bahati nzuri Mungu mkubwa hatukuweza kupinduka kwa sababu kulikuwa kuna mtaro mkubwa. So gari ikaenda ikagonga pale na ikaua vitu vingine vya mbele vyote, lakini pia hicho ndio kilichotokea.
Na kwa hiyo ni kosa la dereva wenu mwenyewe.
Ajali zote ni makosa. Ajali zote ni makosa. Ikishatokea huwezi kusema ni dereva, huwezi kusema ni nini. Ajali ni ajali, ndio maana ikaitwa ajali. Ni tukio ambalo linatokea kwa dharura pasipo watu kutarajia.
Na okay.
Hakuna mtu ambaye anapenda afariki au ajiue kwenye barabara. Sidhani pia hata kama dereva alipenda gari yake ifariki pale. Kwa ni tukio la dharura ambalo ndio maana tukaita ajali.
Na okay.
Limetokea ghafla. Mungu ni mwema, tuko salama. Kuna mtu tu alivunjika basi.
Lakini sasa Suma, pamoja na yote hayo, kuna video ambayo ina trend sana siku ya leo mtandaoni.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Ambayo inaonyesha kama vile ndugu yangu umeenda kwa mtu ambaye umekuwa ukimtaja sana, mtu wa tiba asili.
Yeah.
Anaitwa Chamngaza.
Yeah, Chamngaza.
Chamngaza, yes, ni mganga wa kienyeji huyu. Na nakumbuka hata Diamond alishawahi kumtaja kwenye akimshukuru katika ngoma yake ni ya Kigoma, ni ya wapi ile ngoma? Sikumbuki vizuri kidogo. Alimtaja, shukrani zangu ziende kwa Baba Muumba, Chapisho na Chamngaza, sijui mwambie asante sana. Na wewe pia umekuwa ukimtaja sana huyo mtu. Inatajwa kwamba Suma umeenda kwa mganga. Ni kweli? Umerudi umeenda kwa mganga? Wewe umetoka juzi kwenye ajali, bado uende msikitini, unaenda kwa mganga.
Huyo ni mtu cha kwanza mimi nina imani ya Kiislamu, na ndio maana kwenye klipu zangu unaona kabisa ilipotokea nikawa nasema Allahu Akbar. Neno Allahu Akbar nilikuwa namaanisha kwamba Mungu ni mkubwa. Amenifanikishia kutoka salama pale. Lakini swala la huyo mtu, huyo ni mtu ambaye mimi nimefahamiana naye miaka mingi kidogo. Miaka mingi, inawezekana hata kabla ya Chukua Time, au inawezekana ndo wakati ambao Chukua Time inatoka, lakini pia tulikuwa tushafahamiana before kwa sababu ni mtu ambaye anapatikana Mburahati na mimi ni mtu ambaye anapatikana Manzese Mabibo.
So ni kama familia, tuko around pamoja. Kwa hiyo kilichotokea ni dharura, na baada ya dharura ile nzito akili yangu iliniambia nahitaji kufanya maombi. Kama binadamu kuna njia nyingi za kufanya maombi. Unaweza ukamwomba Mungu kawaida, lakini pia ukatumia na njia zingine za jadi ili kuweza kupata wepesi, kwa sababu mwisho wa siku kinachohitajika ni Mungu aniepushe na matatizo. Kwa hiyo siwezi kuchagua njia ya kutaka kutatua matatizo yangu.
Unahisi kwamba Suma, unahisi Suma ulitupiwa kitu swala la kishirikina kwa hiyo ajali uliyoipata?
Ndio maana kwa sababu niko kwenye hisia tofauti, nikaamua kupita na huko kwa mtu ambaye tunafahamiana, ili kama ni tatizo litakuwa limetoka kwa binadamu, wakati mwingine lisiweze kujirudia, lakini kama ni tatizo ambalo limetoka kwa Mungu, nadhani Mungu ndo yule ambaye ameliepusha, kwa hiyo atakuwa ameshalitibu. Sijui unanielewa liki.
Kwa hiyo sasa umepata jibu gani baada ya yote haya?
Jibu, namshukuru Mungu, siwezi kupata majibu kwenye maombi. Maombi ukiomba unaacha, ukishaomba unaacha, unakaa unasubiri kuona unazidi kupata matatizo au kuna unafuu kwenye maisha yako, matatizo na majanga yamepungua. Kwa hiyo ukishafanya maombi unachotakiwa ni kusubiri na kumwachia Mungu, ndio maana ya maombi. Hatuwezi kuomba ukategemea jibu lije hapo hapo.
Suma, umekuwa ukizungumza sana mambo ya kishirikina kwamba yapo na nini. Wewe binafsi unaamini kwamba uchawi unaweza kukusaidia wewe kufika sehemu fulani au kukutatulia matatizo yako, ushirikina?
Mimi nadhani kuna asilimia nyingi za Watanzania mbalimbali wanaenda kwa waganga wa kienyeji, ndio maana waganga wapo kila eneo, kila mkoa, kila mtaa. Nadhani hawa wasingekuwepo kama wateja wangekuwa hakuna. Nadhani wasingekuwepo kama wateja wasingekuwa hakuna. Kikubwa kilichotokea ni kwamba mimi nimeposti, ila watu wengine wanafanya hivyo vitu hawaposti. Yaani hiyo ndio tofauti tu, kwa sababu
Wewe umeamua kuwa wazi. Wewe umeamua kuwa wazi kwamba jamani mimi mambo yangu yanaenda sana.
kwa sababu sikuona sababu. Mimi Liki ni miongoni mwa vijana ambao Mungu amewanyima kitu kinaitwa uongo. Yaani uongo, uoga. Mimi ni miongoni mwa watu ambao sipendi kabisa kuwa muongo. Yaani kwenye maisha yangu kujiongopea siwezi. That's why ukinichunguza hata lifestyle yangu unaona, ndio maana sina hit song muda mrefu, lakini ukikutana na mimi unioni kama mtu ambaye ana msongo wa mawazo, unioni kama mtu ambaye hilo jambo linanitesa. Kwa nini? Kwa sababu nimejitengenezea mazingira ya kuwa muwazi, nimejitengenezea mazingira ya kujiacha wazi, sijirundikii vitu sana kwenye kichwa changu. Kwa hiyo to me haikuwa mbaya, ilikuwa ni miongoni mwa kuonesha kwamba kuna sehemu pia nimeenda, lakini pia kimkakati unamuonesha na adui pia anakuwa anajua kwamba ninayepambana naye naye pia ni binadamu anahangaika.
Sema yuko vizuri. Suma, kingine pia umezungumzia kuhusiana na wewe sio muoga na ni msema kweli. Hii inanipa majibu kwamba ujasiri wa Suma Mnazaleti ndio ulimfanya akatoka nyumbani bila kuwa na mwaliko kwenda kwa Lavalava kwenye yacht party. Kama vile ambavyo alisema Lavalava kwamba ulivamia, wewe sio muoga, unavamia party za watu ba.
Unajua issue ya Lavalava imenibidi nicheke. Issue ya Lavalava sikuwahi kuifanyia interview na sikutaka kabisa kujibu chochote. Mimi nadhani msanii alifikisha ujumbe, na ule ujumbe aliofikisha uliniletea comment nyingi. Kuna watu walinitukana kuniona mimi nina shobo, namshobokea mtu ambaye hataki, ndio maana ameamua kuyamwaga hadharani na vitu vingine. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumzia.
Bado unaendelea kuwa msemaji wa Bite Gang au umeamua kujiuzuru?
Tuliache.
Au umeamua kujiuzuru baada ya kashfa ya msanii?
Mimi baada ya msanii kuleta kashfa, sijajiuzuru. Nitaendelea kumsemea Lavalava ambaye ndio kiongozi wa Bite Gang, kwa sababu Lavalava bado anahitaji mtu wa kumzungumzia. Siwezi kuacha kwa sababu niliamua kutoka moyoni kwangu na sikushinikizwa na mtu yoyote.
Kwa hiyo siwezi kuacha, kwa sababu nafsi yangu inaniambia nikiacha na yule sio muongeaji mzuri, naona kama kutakuwa kuna downfall yake ya haraka, kama kutakuwa na anguko lake la haraka. Kwa hiyo sitaki kuliona hilo. Ni miongoni mwa wasanii ambao mimi napenda wanavyoimba, naamini wana talent kubwa. Kwa hiyo nitaendelea kumsemea kwa kweli, atake asitake.
Mwanao mmoja anaitwa Kibonge Mwepesi Jabir Saleh anasema kwamba mwana, umetoka South Africa lakini umekuja da hapa, umeona kwamba mziki ni mgumu, maisha ya South yamekushinda, umeamua kuwa zako chawa tu. Unaweza ukamwambia nini?
Jabiri Saleh ni moja ya marafiki zangu wa karibu sana, kuvichaka, lakini kusema maisha sasa yamenishinda. Mimi mwaka huu nimeenda, akiwa na mambo ya kwenda Saudi zamani, mwaka huu pia nimeenda, niliwaambia naenda kupumzika, nikapumzika for 2 months, then nikala ndege nikarudi. Nadhani binadamu mwenye ujasiri huo wa kupanda panda ndege kwenda kwenye nchi fulani na kurudi, hawezi kuwa maisha yamemshinda. Nauli yenyewe iko juu. Kwa hiyo kama unaweza kuafford nauli ya kuelekea South Africa na kukaa miezi miwili na kurudi ukiwa hujapauka, it means bado kuna rotation ya mzunguko wa kipato unayo kwenye maisha yako. Kwa hiyo Kibonge bwana aache kunipakazia, huo ni uzushi.
Bwana, nashukuru sana na ugua pole, endelea kujiuguza mzee wangu, na Mwenyezi Mungu aweze kukujalia urudi katika hali yako ya kawaida.
Nashukuru sana.